Unaosema tazameni kule Kalvari. Tazameni kule Kalvari, Mwokozi aliteswa kwa dhambi, akazikwa mle kaburini, alitoka kule kwa ushindi. Tazameni kule Kalvari, Mwokozi aliteswa kwa dhambi, akazikwa mle kaburini, alitoka kule kwa ushindi. Nitashinda Bwana, nitashinda kama wewe pia. Nimeanza Bwana, nitashinda kupokea nyimbo za ushindi. Waliinuliwa kwa mawingu, malaika kule wanaimba, wanasifu nyimbo za ushindi. Nitashinda Bwana, nitashinda kama wewe pia ulishinda. Nitapitia mapitioni mwako, nimeanza Bwana, nitashinda. Njia mbaya zote nitashinda, nitapitia njiani nyembamba iliyopitia Elija na Musa. Nimeanza Bwana, nitashinda. Njia mbaya zote nitashinda, nitapitia njiani nyembamba iliyopitia Elija na Musa. Nimeanza Bwana, nitashinda, nitashinda, ulishinda Bwana, nitashinda. Tuimbe zote. Kama wewe pia ulishinda, nitapitia mapitioni mwako. Nimeanza Bwana, nitashinda. Himizo moja tu kwa sababu nimesikia dada yetu alikuwa mgonjwa. Kwa sisi zote tujue sisi ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye angefikiria siku ya leo naweza simama kwa madhabahu nishuhudie ama nipeane neno ama niwaimbie tena, kwa sababu kuna wakati sio kitambo sana, I was almost written off in the eyes of binadamu. Hallelujah. Na nikalazwa hata Kenyatta ICU. Kuna wakati nilikuwa Kenyatta ICU for one week nikiwa mgonjwa sana, na kuna wapendwa wengine walinikuta ICU, wengine walikuja wakaniambia kwa heri ndugu, kwa sababu wamesikia ninaenda. Kwa heri ndugu, sioni kama tutaona, tukikosa kuonana tena hapa duniani, I'm sure tutaonana mbinguni. Alafu akitoka pale ICU Bwana apewe sifa. Nikajiuliza, kwani mimi ni mgonjwa namna gani? I thought I was not that sick, but now somebody has come to say kwaheri, bye bye to me. Eh? Mpaka nikaanza hata karibu nianze kulia. Mtumishi wa Mungu mwingine naye akaja akaniambia, kwani wewe ni mtumishi? Nikamwambia mimi ni mtumishi. Akaniambia nina ujumbe wako. Akaniambia hukufi. Wewe utatoka hapa. Kazi yako bado. Unaenda kuhubiri. Haleluya. Na sikujui na unijui, lakini God is taking you out of this ICU bed. ICU ni mahali people die every after a few minutes, there's somebody going out or exiting this world. Hallelujah. Ukisikia kengora inalia we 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 na mataa mahali, unajua mahali kule ICU kuna mtu ameweka kwa vitu kwa mwili na kompyuta hapo na kingora imewekwa hapo. Hiyo kingora ikianza kuwaka ikilia, ikipiga siren, madaktari wanakimbia mbio. Wengine wanakuja kukufinya kwa tumbo kukujaribu kusaidia, lakini wengi wanaenda. Lakini siku moja usiku nikajikuna kuna hizo, nilikuwa nikilala nikajikuna kuna hizo vitu wameweka kwa kifua, ikatokana kingora, siren ikafanya nini? Ikaanza kulia we we, alafu inawaka ile kama ambulance hapa hapa kwa kitanda yangu. Hata mimi nilikuwa nashangaa ni hapa ama ni pahali pengine. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So madaktari wanaangalia, wanakimbia mbio, wakaja kujaribu kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wananifinya tumbo, wengine wanakuja na masindano, wengine na ile kitu ya kuweka kwa masikio. Haleluya. Alafu nikakaa, nikajiambia mimi, kumbe wakati wangu nao umefika. Alafu nikajiweka moyo, nikawaambia sio mimi. Haleluya. Sio mimi, na nikatoa fujo kiasi. Bwana apewe sifa. Haleluya. So kumbe mmoja ndio akakuja kugundua, kumbe nikaja kitu kamoja wamefikiria hapa kametokana nikijikuna kuna. Nikasema, this is not a problem. After 2-3 days nikatoka kwa ICU. Haleluya. Na nikaja na niko na ushuhuda ya kwamba our God is a healer. Haleluya. Hivi karibuni nikavamiwa na pressure. Nilikuwa leo unaniona hapa nilikuwa kama jitu sometimes back. Nilikuwa kitu kikubwa sana. Bwana apewe sifa. I had about 100 and so kilos. Hallelujah. But nikavamiwa na pressure, ikaboka figo, ikamaliza figo. Ikachapwa. Hata siku nyingine singeweza kusimama kwa pulpit. Bwana apewe sifa. I'm undergoing dialysis. Even as you see me here. Hallelujah. I have a machine hapa, imewekwa hapa. Kuna machine imewekwa hapa. Hallelujah. But I thank God, I have an assurance that I'm coming out of it. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Because we have a God called Jehovah Rapha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And I'm very strong today. So hata huko kwa hospitali nikiendaga kwa dialysis, huwa nawaambia I'm here for a very short time. I will be coming to visit the sick people here. Hallelujah. To tell them God is a healer and you will see me. Kuna Muislamu mmoja maana dialysis, Muislamu mmoja yule ambaye ndiye anasimamia huko, nikamwambia, have you ever seen somebody with dialysis akipona kimiujiza? Akaniambia no. Nikamwambia, can we have a deal with you? If I get out of this place miraculously, uconvert utoke kwa Uislamu ukuje kwa Ukristo. Akaniambia, I'm willing to do that if I witness it. So kila wakati ananikumbusha, you remember my deal with you? Yes. Namwambia, I'm coming out the The ministry. Hallelujah. God is a healer. Hallelujah. Jehovah Rapha wĩ Ngai, nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia mĩrimũ yothe, nĩũhonagia. Jehovah Rapha wĩ Ngai. Hallelujah. Jehovah Rapha wĩ Ngai, nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia mĩrimũ yothe, nĩũhonagia. Jehovah Rapha wĩ Ngai, Jehovah Jireh wĩ Ngai, nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga. Gũtirĩ.